Fred Indimuli, we are coming live from Nairobi's Ngara area. Na hapa gumzo lishaanza, and today our question is, is former President Uhuru Kenyatta justified to remain in active politics? Hapa niko na wakaazi wa Ngara. Hawa wawili wameniambia wanakuanga manamba, ukipenda kama gera hapa area ya Ngara. Habari yako? Good morning.
I'm very fine.
Ehe.
I'm Simon Kamau Mwaura.
Angalia hapa kwa kamera.
Uh-huh.
Ehe.
Kamau Mwaura.
Ehe. Unafanyanga hustle gani hapa?
I'm Kamagera.
Ehe.
Yes.
Sawa sawa, leo swali yetu tunauliza, je, mstaafu Rais Uhuru Kenyatta ako na haki ya kuremain in active politics ama anafaa staafu?
Kulingana Uhuru Kenyatta saa hii ametoka kwa mamlaka na saa hii ako na kura yake. Anaweza sema kitu yoyote. Juu tunamjua na alituletea BBI ilikuwa mzuri tukakataa. So as a Mountain Legion tunamsikizanga.
Kwa hivyo ako na haki ya kukaa katika siasa hata kama amestaafu.
Kabisa kabisa, hata angetaka kuvie tena tungempatia tu juu kazi yake tunajua iko fresh.
Ehe. Kwa hivyo wale wanasema ya kwamba president akistaafu hafai kujihusisha na siasa, we hukubaliani na hiyo maneno?
Hao wote akina hawa senator, huyu majority leader wa Senate waongee waongee huku na huku na huku.
Ehe.
Tunajua Uhuru Kenyatta ni wetu na tunajua anajua kupanga siasa kwa mlima na tunataka sasa atupangie Gachagua, Sifuna, Osotsi na mambo itakuwa mzuri kabisa.
Mambo itakuwa mzuri. Alright, asante sana kwa kukubali kutuongelesha. Wacha tuongee na rafiki yako hapa. Habari yako? Good morning.
Mzuri sana.
Ehe.
My name is Joseph Kamau Kagona.
Ehe.
Mimi nafanya kazi hapa Ngara. Kazi yangu ni kuweka magari hapa, kujaza, napata kitu.
Ehe.
Na mimi huwa sio hivyo.
Oh, wewe huhustle hivyo. Kwa hivyo leo TV47 tunauliza, je, mstaafu Rais Uhuru Kenyatta ako na haki ya kuremain in active politics ama anafaa aende nyumbani astaafu?
Anafaa, tunamhitaji sana.
Ehe.
Uongozi wake ulitusaidia na hata saa hizi hata akasimama tunaweza mchagua kama president wetu. Juu mambo yake ilikuwa mzuri sana, aliendesha Kenya vizuri na sisi tunamhitaji akisimama, tunaweza mvotia.
Kwa hivyo rais akistaafu haimaanishi safari yake ya siasa imekwamia hapo.
Ah, haifai hivyo juu sasa bado yeye ni Mkenya na akona haki.
Ehe.
Yeah.
Ehe.
Yes. So hata akisimama tutamuunga mkono sisi bado.
Alright. Ehe.
Yeah.
Alright, asante sana. Hapa kuna mwingine hapa anakula chapo na chai, sijui kama Buju na sijui kama atakubali kutuongelesha. Habari yako? Good morning.
Morning.
Angalia hapa kwa kamera, uko live on TV47. Ningetaka uniambie maoni yako kuhusu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta bado kujihusisha na siasa. Anafaa aendelee ama anafaa staafu? Maoni yako ni gani?
Anafaa aondolewe.
Eh?
Anafaa aondolewe.
Anafaa aondolewe.
Eh,
Rais akistaafu aende nyumbani achane na siasa.
eh.
Alright, asante sana. Wewe unafanyanga hustle gani Wakenya wakiona hapa wakuja wakusupport?
Mimi ni hustler bado.
Wewe ni hustler bado? Alright. Asante sana. There you have it, Fred Indimuli. The conversation is live here in Nairobi's Ngara area and we are following the TV47 Breakfast. Back to you in studio.
Thank you so much, my colleague Muthoni Brenda, for trying to get the feeling on the street on the big question we are asking today. Is the retired President Uhuru Kenyatta justified in still getting involved in active politics? And that discussion you've had here with my panelists. And of course, it will continue even online because I want us to move to something else. Asanteni sana for your feeling, and you can continue interacting with that question on all our social media pages. Mlima na uachia.